Hey, manze, introduce nini podcast bana.
Hello guys, welcome to episode 116 of the Anonymous Podcast. This is your host, Eduuh.
Mi hata sinanga jina.
So, nilikuwa nataka tuende straight into the 5 minutes of fame.
Bana jo.
Would you ditch a partner because would you ditch a date? Hata si a partner. Nataka kutoa partner. Would you ditch a date because they do not know how to kiss?
Eh, wewe unataka kunianika hapa. Unajua
Sema.
Kuna siku nimekuwa lakini hizi podcast zunianika. Hadi saa zingine nikisema tu opinion yangu tu kwa ile opinion tu.
Hii ni opinion
Ile opinion tu. Ay, ay, ay. Would I ditch a partner?
Because they don't know how to kiss. Because of poor, acha kwanza ni frame it. Because of poor kissing skill.
Wow. Are you poor?
Hii sasa imekushika.
Are you poor?
Ana kwani ana watch?
But ni poor manzee, watu wako na do. I don't want people who are poor.
Nakuona.
Right now manifesting people who have money.
Nakuona. Nakuona venye unalenga.
Wallahi, right now personally nimecome to realize if you have money you can do a lot of things. So if you are poor manzee, work on that.
Unajua ni 5 minutes of fame, so bado tunakupatia time ya kufikiria.
Si ndio kwa maana nasema if you are poor, work on that.
I work on that.
Eh.
So bado tunataka kusikia kama ni yes ama no. Would you ditch someone?
Sijaipatana na bad kisser.
Walai. One of the most lucky human beings.
Labda mimi ndo na kissingi vibaya.
You're one of the most lucky human beings.
Eh, kwani hebu niambie hiyo story.
I think hata nishai kuambia. But
Alikuwa anakulamba hivi kwa sufuria.
Mzee alikuwa ananiuma bana. Ametumia meno bana. Mi niko ukikiss usinishike na meno hivyo. Lip yangu inaweza baki.
Inakaa movie fulani iko na hii nini inaitwaje? Iko na thumbnail yake ni lips zimeshikana hivi. Sijui kwa hiyo inaitwa Together. Umeiona? Nimeona tu hiyo nini lakini sijaona movie. Eh.
Naweza taka kuwatch. Lakini kuna wase wana cause young men and women a lot of trauma.
But plus mi nishai experience hiyo shit. I think nishai kwambia but not necessarily to that point. In terms of sasa nginyo. In terms of okay, ushaona huyu mzee alikuwa wewe ulitumia hiyo video ama nani alitumia hiyo video? Ama nilipatana tu nayo TikTok. Ile nasema ati huyo dem nilijuana na yeye morning, ikifika 5 saa 10 hivi saa 6 hivi akakuwa bibi. So ilikuwa the same. Ndio mimi naulizanga like dem umepatana na yeye the first thing ameshakwambia wewe ni hubby. Wewe sijui ndio niko like The love of my life man, na hata ulijui bana.
The love of my life.
But anyway, naenda off topic man.
Okay, so acha niseme context. Mimi I'd actually ditch someone because you're a poor kisser. Siku hizi I don't give people chances. Na kissing, mi natakanga kissing ikuje siku ya kwanza hivi ama siku ya pili. Sitaki kuipatia time iende sana. Kwa sababu that is one of the most beautiful things that I enjoy in a relationship. So kama siwezi kupiga mate inamaanisha hata kunyandua siwezi kupatia chance ya kunyanduana. So if you're a bad kisser, you automatically get into my bad books.
So in short tunasema akikudedi itabidi tumemzika tu.
Hapo hakuna option. Na nimetoa wase kadhaa by the way.
Utazikwa bana.
Hii hata siogopi kusema.
Utazikwa, usimdedi.
Najua watasikiza hii podcast.
Usimdedi, atakuzika huyu kijana.
Kama if you don't know how to kiss and you're planning to be in my life, enda utrain. Tafuta mtu. Unajua hata sisi tukigrow up, kwanza mimi hii ni tip, nilikuwa na kiss hapa. Kuna msee alinichanua. So nilikuwa tu daro. Nikatoka.
Una practice.
Mnashangaa Eduuh rada. Kumbe nilikuwa na prako. So unaona nikipatana na msee mwenye hiyo sekta kidogo tashwishwi.
But umfundishe.
Na mimi na feel nimeput in work. Ai.
Mfundishe, unajua unaweza patana na mtoi mwenye hata hajai nini. Hajaitumia Pampers na ni first time yake
Mi sidatingi watoto wadogo bana. Watoto wadogo hapana. Mi
Wako na experience.
Nataka experience.
Wako karibu kuretire.
Exact. Ah, si wako hapo, wako
Hao ni wale watu wa my boy. Ah, my boy.
Lakini nikipata msee mwenye ananiita my boy pia siwezi mind. Unajua siku hizi Nairobi imekuwa ngumu.
Eh, ni ngumu my boy.
Nikipata msee wa kuni Ananiambia, "My boy, na kidogo ikifika time ya rent sishughuliki."
This one is my type. This one.
So a lot of people have gone to hizo sides. Unapatanga mse tume have moment siku ya kwanza, siku ya pili anashangaa, "Edu amenyamaza sana," ama "Edu hataki ku have conversation." Nijue hizo vitu ndogo ndogo. But kissing is very big in my vocabulary of intimacy. Mi hata heri ukuwe mse mwenye hajui kuseti. Kuseti naweza kufunza, nikwambie weka hivi, nikwambie hii kiuno fanya hivi. Lakini kukiss ina take a lot of time kufunza msee. Kitu ya pili, hata labda huyo msee mwingine hataki kulearn.
So in short, kama mse Ajui kukiss, pia ajui story za BJ.
Kitu ya tatu, maybe ana jam. Mi na feel kama ajui kukiss, hata nginyo ajui.
Wow. Anyway, let's divert from that. Manze, siku hizi, talking about my boy, siku hizi walami wenyu wamesota, wanataka msplit bills.
Twende na Hadi walami.
What's not happening?
Ai.
Ati I've paid my own, you pay yours.
Hapana. Hatujazoea walami kama hao.
Walai.
Walami wa wapi? Walai.
Si ndio?
Mlami anataka to split bills. Mbona saa aliniita in the first place?
Lakini bado anaenda kubenefit. Si anaona mna benefit nyi wote.
Mbona? Ai, lakini hapana. Okay, but hii ni entitlement from a point of being an African. Ya, mi nilikuwa nimezoea mlami mkienda naye mahali yeye anatoa form. Juu na feel mfuko iko sawa. Na hii inaweza equate to pia sisi tukienda ocha, ase ocha wanaonanga nikienda mahali na Edu, Edu ndo anafaa alipie ocha podondo bana. Saa hebu imagine nimeenda alafu nilipe yangu peke yangu.
Ah, hizo story za entitlement ziliisha siku hizi, manze.
Wasa watasikia vibaya, unaona?
Kama uko na pesa wewe buy tu, kama huna achana nayo.
Lakini unaona pia sasa hiyo
But sasa unajua ile inaweza kuchukua na surprise juu ushaeka hiyo mentality ya ah, mi sisi niko na huyu mlami na amekuwa akitoa form, yeye ndo anafaa atoe form.
Na amekuwa kitu
That's why so, oh. Man, mdosi nikiwa mmoja wao. Wanatuambia ukienda mahali mtu aitishe maji, usiitishe kitu.
Akiitisha juice unaitisha maji.
Akiitisha juice, unaitisha maji. Alafu pia unaangalia mfuko. Akikosa kulipa hii Nitadua aje?
Ndadua aje.
Pia hadi mwenyewe saa zingine nakaanga hivi chini nafikiria siku moja nafaa tu niende tu kwa hizi hoteli kwa madhe na nikule na niseme sina do, nione wanaweza fanya nini.
Waone kama uone venye watakufanya.
Juu nishaenda mahali nikaona hapa nikikosa kulipa wako na watu wa kuosha vyombo ni wengi. Hapa ni kiboko.
Sasa utaduni. Bedhi hata pale kwa madhe walai akina Ashake wanaweza kunyorosha mbaya.
Unakula nimefura hivi. Za kuja kaa nimefura.
Ah, hataki mchezo bana. Wewe mbona ukule hadi ushibe, hadi unapata maybe hata umeitisha sosa na una ganji. Ai.
Ah, lakini siku hizi kwa hoteli sosa manze unalipia. Ama sijui mnaenda kwa hoteli gani. Siku hizi huwezi itisha tu sosa. Ukiitisha sosa manze kwa hii economy ya Ruto unalipia. Inaanza hata kuna zinaanza 30, 10.
Imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu.
It's been a minute tangu niende kukula kwa siku hizi nachukuanga tu take away. Siku hizi kukula hapo physically, maybe nimeanza kuwa msanii kidogo, nimeanza kujificha.
But Chakula za walami manze ama za kinini za kibombe saa zingine hata hazimakingi sense. Ati si lasagna.
But lasagna ni tamu msee akiipika vizuri.
Yaani iko tu na jina tu fancy lakini saa zingine ni something just basic hata ina
But lasagna inadai. Walai ukipata msee anajua kuifix, anaitengeneza fit. Mi vitu zingine zenye kuna vitu zingine kama mapasta hivi na feeling zingine zinakuanga overhyped kwa sababu unapata msee amekupikia tu ka spaghetti alafu hata hajaweka hiyo paste. Kidogo kidogo hata hajui spaghetti ikitolewa inafaa ipitie mahali iwekwe kwa maji baridi. Unaona?
Yeah.
But anyway.
Unajua kuna siku nimekuwa kwa nduthi bana. Ndio nikakuja kugundua hiyo sura yako unakujaga ukiwa kwa nduthi, hiyo ndio sura yako.
Umesema hiyo sura yetu tukipigwa machozi ni hiyo.
Hiyo ndio sura yako. Unaona hiyo kikuja hivi kuna ndio walikuwa wanafanya hiyo story ati look at men when they are on top and women when they are on top. You look at, oh, sifai kusema hiyo word. Anyway, to move towards hii topic alafu tumalizange ka tumemaliza. Siku hizi tunawapea kidogo juu hata you guys don't watch. Nilikuwa nataka kuuliza hii kitu. What do men love more than women?
What do men love more than women?
Ama what do guys love as compared to their women?
Me, I think football.
Kuna wasee wachezi ball.
Na nini?
Naweza sema football. A lot of men love football. In the context of, ama tuseme tu sports in general.
Mi sipendi rugby, lakini kuna watu wanapenda rugby.
Sports in general. Tuseme tu sports in general juu unajua huku tunaita football, but huko kwingine wanaita soccer. But so utapata bado wanaume like wanaweza navigate towards hiyo juu inawabring ile, kuna ile adrenaline rush yenye inakuanga wase wakiona ball ama wase wakiona sport fulani. Kuna wase hata wanapenda golf juu tu ya hiyo sport fulani, but madem si wengi sana wana navigate towards hiyo.
Bana. Kuna wase wanapenda nini? Inaitwa aje? Cycling. Karibu niseme cycling. Oh, lakini pia
Lakini kunyonya pia ni important. Hata mimi naipenda.
Kumbe tunakubaliana.
Hiyo kitu inabamba bana. Anyway. Now that we are here now talking about cycling.
Sasa ni manzi yako ananipigia simu, pole.
Lakini sitaki kuruka.
Hii podcast itaniua.
Nairobi, Nairobi nataka kukuweka hapo.
Hii podcast.
Kidogo kidogo tutaanza kuweka zile mic za arm zenye tunakwambia just receive on set. Kwa tu hapo. Eka loudspeaker.
Ah, zi, zi, zi.
Hello. Unasikia dance.
Inaweza kuwa ni deal gone wrong.
Nimekumiss. Unashangaa la. Alafu unajua pia manzi yako ana watch hiyo time anaona, ai, siku ya podcast kupigia artist.
But pia naweza waambia manze, tukienda sherehe wekeni simu zenyu silent man. Man, tuko karibu kuzima, unapigiwa masimu mingi manze, na umeweka simu kwa kichwa wangu pia, hata labda niko kwa sink. Hata ni hizo ujinga walai. Na alarm pia uweke off. Wewe si unajua ai.
Lakini alarm si usahau. Hata mi kuna mara kadhaa bana alarm imenipata pale Quiver Kilimani, nasikia tin tin tiriri, wasee sasa naamkanga 6:45 eh. Na mimi niko tu hapo nashangaa, hiyo ni ringtone yangu si alarm. Lakini most people wanajua tu ni alarm. Unaona? Alarm nao naweza tetea wasee niseme. Alafu pia silent maybe msee ana expect call ya msee important, so pia huwezi eka.
Plus pia unaweza zima, lakini saa zingine bana.
But sasa pia unapigiwa sana bana. Pia msee anafaa jua umeenda sherehe bana.
Bana, alafu ati tumekaa hivi, nimekaa hapa, nimekaa, wewe unakaa hapa. Wewe mbona unataka kukaa katikati na wewe unapigiwa pigiwa simu manze? Unatubo, unafanya zinashuka. Wewe zikishuka bana, ah, hiyo acha.
Zikishuka pandisha. Ah, itisha shot bana, acha hiyo mchezo.
Zinashuka bana.
Alafu unajua pia kuna kitu
Labda umeenda nje kutusengenya, umeona M-Pesa message unataka kutuua bana, wewe acha.
kuna kitu ya sherehe nimekumbuka. Kama tuko sherehe, acha kila mtu hapa akue mavitu.
Bana.
Hakuna ati sijui ati unataka kuamka asubuhi uanze kutudiscuss na wasee ati msee akilewa na behave hivi.
Ah, lakini niliona inaitwa aje? Mabombe hawafikiri the same, mimi kama mmoja wao. We respect you if you are somebody who just drinks Del Monte like me and Coke or whatever, Sprite or whatever, ama yoyote tu wenye wewe unakunywa, as long as you can stay with us na ukuwe na table manners, we will accept you.
Mixed berries.
You are also a child of God, you are going to heaven. Unajua
Nini imekuingia?
wanaona viase wanaonaga that watu wanakunywa hawaendi mbinguni.
Tunaenda. Hata Yesu alifanya wasee kale ka kitu bana. Hata mchezo. Hata huko heaven tutakuwa tunatengenezewa. Grapes nini nini kidogo kidogo Edu kumbe alikuwa ametoka huku na kesi yake fulani.
But kiplani pia ina feeling weird bana. Sasa utakumbuka story zote tulisema, hata labda nilikusengenya na wewe pia ulikuwa hapo.
Niko tu mavitu hapo nasema ule dem ni mrembo na kumbe tu ni auntie ya msee hapo, alafu kesho asubuhi unaniangalia different.
Bana. Bana.
Si hiyo ilikuwa in the moment.
Moments tulikuwa tunaongea hapo.
But me actually I don't have an issue with drinking with people who do not actually drink. Shida yangu ni kama we ni judgmental, so unaanza kutumia words zetu ama actions zetu against us. Hiyo nao ni utiaji.
Bana dinyo.
Kama mi ni mse wa najibamba sherehe ka saa unaona kama mse ka Edu, mi napenda kudance. Zitaanza kushika nianze kuona, nianze kuscan perimeter nikiona nani potential hapa tukule dance kidogo. Kidogo kidogo nimeamua nimeanza kukula dance kidogo kidogo umeanza kuongea Edu sijui nini, Edu sijui nini.
Unaweza kunijudge. Hii ni sura, huu ni dem mwenye, huu ni ule dem mwenye hata before afika ashashika. Kuna beshte yangu alikuwa anaisema hivyo. Unakatia tu wale wa ati Fuata atienda ni kufuata. Unajua
Hataki kutembea naye. Eh, hiyo ni ngori.
Enda ni kufuata.
We, unajua watatucancel, watasema ati sisi tunatembea madem.
Si ni kweli.
Lakini kila msee anakuanga na type. Unaona wewe mwenye si type yako ni type ya mtu mwingine.
Ah, type, unaona type yako vile nimesema tu hapo kwa sura yako nduthi huko unadansingi na yeye kwa club hiyo time.
Zikishika wewe mwenye unachukua ukiwa una option.
Yaani unasema tu, yaani tu umeona tu matako. Hii tu matako tu peke yake inaona.
Lakini unajua for some reason hao wenye wako na sura zao haziko fiti hiyo design.
I think beauty ina lie on kila mtu.
Matako ako nayo.
Eh?
Matako wako nayo. Unaona wale msee ako na rasa lakini unaweza enda utingishiwa kitani hivi pia una tan. Ai! Good. Matako sikudeceive. Hizi klabu ukienda kwanza ndo I think ndo maana klabu kuna kwanga na light kidogo. Wakiweka light mingi wase wengi watatoka, watatolewa contract. Watakuwa kaa kina Sterling wana train different.
Lakini ushaigundua wase wanavaanga specs huwa wanaona wakishakuwa mavitu. Wala ah, nikiendelea deep sitaki kugo deep.
Unajua aje? Walai.
Lakini wanaonaga.
Nacheka sana hii podcast na singevaa ni behave hivi.
Wallahi, ushaigundua hiyo kitu?
Wanaona sana.
Eh, wanaona sana. They see a lot.
It's been real, guys.
It's been real, manze. I think
Mi nawapenda. I like the way you're watching. Kwa wenye wamewatch hadi wakafika hapa. Kwa wenye hawajawatch pia ni sawa tu. Mi hata sina mengi.
Mi hata niweke hii kitu kama disclaimer. Any pussy, any nimesema any pussy, fuck. Any Unajua sipendangi fuck.
Endelea tu. Any pussy that you're given.
Wanajilambanga lambanga hivi. Lakini I love.
Ah, before tufunge, umenikumbusha. What do you feel about wase wenye wanajishika na maboy wenye wananyonga?
Wanajishika?
Like mtu akikuuliza, what is your opinion on people pleasing themselves?
Eh?
Unaweza sema nini?
Mi sina shida na hiyo. Heri unyonge than urape msee.
Exactly.
Manze. Plus pia kwanza saa zingine know your body. Nyonga hiyo kitu.
Bana, at least jua mali inakufikisha.
Nyonga hiyo kitu. Kuna dem alikuwa ananiuliza ati, na sasa wewe vile una mtu hivi. Sijasema sina mtu.
Utajipeana mapema. Ama unatafuta msee.
For context, mi niko na watu. Ama niko na mtu by then na date.
Hii ndio maber. Hii ndio maber.
Na date. Leo ni date gani na date yani?
Kwa hii podcast siku hizi niko karibu kuturn up na ring hapa ina shine. Niko tu nafanya hivi.
Leo na date. Unajua nimeangalia hivi nikaona ni 14th. Nikajua 14th is my lucky number.
Siweke kwa jazi basi.
Iko bana, unataka nikuonyeshe? Ni vile siwezi flip hivi niweke hivi.
Pressure.
Niliambiwa ati niliona ushajibaia jezi so I don't see the need. Fuck you.
Wewe hakuwa na pesa, uko unataka kumbaia. Hakuna kitu kama hiyo.
Anyway, tuna divert sana. Tulikuwa wapi?
Tulikuwa tunamaliza episode. Nikikuuliza hiyo story ya wase wenye wanajishika. Apparently nilikuwa na have conversation na dem fulani mwenye, okay, tuseme tu anakuanga subscriber wa podcast.
Manze.
Na alikuwa ananiambia kuna boy mwenye alimweka pending kwa sababu alisema ati yeye haezi jishika. Huyo boy akamwambia hajui worth yake.
Oh.
Juu kaa haezi jishika inamaanisha hajui mahali msee akimshika anasikia fiti.
Bana.
Unaona?
Bana.
So nikaanza kufikiria nikajiambia, but ina make sense juu dem akishajua mi ukinishika hapa ndakuwa on, ita take a lot of time ile ati sijui tunajifanya we nishike hapa kumbe tuna guess. Unaona?
Manze mimi naweza sema tu some of us we are very handsome and we have our own DJs around. So manze weka dem, usiogope kuji DJ manze. Kama umenyimwa hiyo kitu uji DJ.
Bana. Hata si lazima unyimwe. Saa zingine just explore yourself.
Manze jo.
Ndio waseka Edu akipatana na wewe, like at least you know your worth. Isikuwe ati yo
Ati msee ananiambia akinyimwa anaendanga kuoga mpaka zishuke.
iko sawa.
Mpaka zishuke.
Lakini si unatumia maji mingi. Save water.
Save water. He call me.
Nyonga.
Call me. We can save the water together bana.
Sabuni sahi bar soap sahi imepanda.
Mi yani nasema save water nyonga, wewe unasema save water call me na uko na mtu. Ah, check on that bwana. Check on that bwana.
Ah, huyo mtu hata nijui. Wewe unanijua.
Anyway, kama umefika this far, we thank you for the love. Thank you for interacting with the Anonymous Podcast.
You have lasted long.
Unaona hii?
Eh,
Umeipiga sana.
Bana jo.
See you on the next one. Peace and love.
Peace.